Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu sadaqa wahdahu wa nasara abdahu wa a'azza jundahu wa azama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Inshallah msikiti wetu tushafungua inshallah. Sasa kinachohitajika zaidi ni kuwa msikiti ufanyiwe kazi yake. Kazi yake ni nini? Ni kuswaliwa. Jambo la kwanza ni ibada. Kwa hivyo salatul jamaa isitupite, isiwe kama tumepata msikiti kisha imefika kipindi cha swala hakuna mwenye kuadhini, hakuna mwenye kuswalisha, hakuna mwenye kuswalishwa. Itakuwa sasa hiyo ni aibu ya kuwa jengo tuko nalo lakini hatuwezi kulifanyia kazi yake. Halikadhalika si tu kufanya ibada ya swala, bali kuna mambo mengi yanaweza kufanya katika msikiti, katika masala taalim. Hata kama tumejengwa madrasa mfano, lakini pia kuna vile vipindi baina al-maghrib wal isha zile kutakikana zihuishwe durus katika msikiti. Ndiyo madrasa twasoma ni kama katika town zetu kule sisi tulivyosoma mchana tunasoma madrasa, lakini ikifika baada al-maghrib wal isha, baina al-maghrib wal isha huwa tunasoma msikitini, yani ili ule msikiti upate kuhuika inshallah. Na mambo mengi, hata ikiwa kuna mambo yenu mnataka kupanga mambo yenu katika kama hiyo kupanga, mnataka kuchimba kisima, mnataka kujenga madrasa, mikutano mfanye wapi? Hapa msikitini. Maana msikiti ndio jengo, ndio kila kitu. Tumeelewana? Na mambo mkipanga msikitini ndo yanakuwa, kwa sababu katika nyumba nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah kuanzia hivi sasa msikiti we mwenye kufanya kazi, na sisi tutafanya bidii inshallah, tujaribu kwenda mbio tuhakikishe tumeweza kupata maji. Ndugu zangu watazamaji, kama mlivyosikia kwa wenyeji wetu wa kijiji hiki ni kuwa hivi sasa changamoto ni maji na madrasa. Na tukisema maji tuamaanisha kisima, na kisima katika maeneo kama haya tumetangulia kusema ya kwamba gharama yake ni kubwa, ardhi yake ni ngumu, na masafa ya kwenda chini ni marefu. Ni futi ngapi? Futi ama futi au mita? Ni mita 300. Na kwa hivyo ili tuweze kupata maji hapa ni lazima kupatikane ufadhili mkubwa, bimaana kupatikane ile gari kubwa ambalo kwamba litaweza kuchimba kisima kama hiko, na gharama yake inakuwa si chini ya milioni 1. Kwa hivyo tutafurahi sana ikiwa atajitokeza mfadhili ama wafadhili washirikiane waweze kuwachimbia watu wa maeneo kama haya kisima. Na twasema maeneo kama haya, ukisema ya kwamba atajitokeza mtu atakuja kuchimba, basi bila shaka utakuwa umekosea, kwa sababu si rahisi mtu kuja katika maeneo kama haya na kuweza kuziona shida kama hizi. Ni maeneo ya mbali sana. Kwa hivyo ni wewe mtazamaji mpendwa, ikiwa una uwezo basi ni wewe ujitolee, useme ya kuwa niko tayari kuja kuchimba kisima katika maeneo kama haya, wala usiseme atakuja mtu, ni maeneo ya mbali kama wanavyosema wenyewe. Hebu elezeni kuhusu masafa ya huko, yani mtu kutoka Mombasa kuja huku labda ni masafa yake ni vipi?
Huku ni mbali sana kutoka masafa ya kutoka Mombasa kuja huku ni masafa ya mbali sana. Hata ukifika Bura Town pia kuja mpaka ufike eneo ambalo msikiti uko Bado ni kama kilomita 25 ndio kutoka town ndio ufike huku. Kwa hivyo huku ni ndani ndani sana, mahali ambapo barabara yenyewe ni shida shida. Kwa hivyo hili eneo liko mbali sana na town. Kwa hivyo kutoka Mombasa mpaka ukuje ufike mpaka Bura, nafikiri kila mtu anajua kutoka Mombasa mpaka ufike Bura yale masafa ni marefu sana. Masaa 8 ukitembea na gari. Na kutoka Bura mpaka ufike eneo kama hili ni kama kilomita 25 ndio ufike mahali msikiti uko. Kwa hivyo ni mbali sana huku.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.